Ebana mtu mzima Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost issue fulani ambayo imeshtua wengi. Amepost kipande cha video ambaye alikuwa yupo anafanya show na akakisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: natamani sana kuendelea na ile vibe in the club but I have to go back for check up. I'm F dash dash sick. Ratiba mpya inshallah. Akawa ameweka emoji za kushukuru. Ebana, post hiyo mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya 805 walikuwa wamechangia maoni yao, lakini zaidi ya watu 89 na 106 walikuwa wameweza kuiona post hiyo, na post hiyo location yake inasoma BUKOBA Airport. Tunafahamu kabisa kwamba mtu mzima Harmonize alikuwa akiendelea na tour zake mkoani, na tour hiyo ilikuwa inafahamika kama Indaclubtour, lakini mapema leo ameweza kuwajulisha Watanzania kwamba kutokana na sababu ya yeye kuwa ni mgonjwa na inabidi aende kufanya check up, vipimo tofauti tofauti vya kiafya, ameweza kuwajulisha Watanzania na mashabiki wote wa Harmonize kwamba hataweza kuendelea na show yake ya Indaclubtour ambayo watu wengi tulikuwa tukitegemea katika club tofauti tofauti hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Of course sio nje, ilikuwa ni Indaclubtour inafanyika katika clubs zote ambazo ni maarufu na zinafanya poa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tour hizi zilikuwa zimeanza kushamili sana na zilikuwa zimeanza kufanya vizuri kutokana kwamba Harmonize aliweza kufanya show Mwanza ilienda poa, alifanya show kama ilienda poa, Shinyanga ilienda vizuri, alipokelewa vizuri Geita, lakini this time around ilivyofika muda wa kuingia mkoani Kagera, Harmonize ameweza kuahirisha show zake. Na hii si mara ya kwanza kwa mtu mzima Harmonize kuahirisha show zake akiwa mkoani Kagera, kutokana kwamba tunakumbuka kabisa mwaka jana Harmonize akiwa Muleba mkoani Kagera aliweza kuahirisha show yake ambayo ilifahamika kama Harmonize Tour kutokana na mvua kubwa ambayo ilinyesha na kuweza kuzuia show hiyo kufanyika. Lakini hivyo hivyo Harmonize mwaka huu anashindwa kufanya show yake Muleba pamoja na Bukoba kutokana kwamba ameweza kuwa mgonjwa na anasumbuliwa na ugonjwa ambao mpaka yeye mwenyewe bado hajaufahamu, mpaka akafanya check up kwanza. Lakini kikubwa baada ya kufanya check up ndo tutaweza kufahamu Harmonize anasumbuliwa na nini, lakini hivyo hivyo ndo ataweza kutoa ratiba mpya kama ambavyo ameahidi kupitia post yake kwamba ataweza kuendelea lini na show. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba moja kati ya mashabiki wake Harmonize wamemzuia kwamba asipime ukimwi. Bana, hebu tucheki comment zimeruka vipi kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Mtu ambaye anafahamika kama Ibra TZ1 akasema, wewe jamaa, mimi nakubali sana, hata waseme nini, Konde fanya kazi, sisi tupo nyuma yako, tunakusupport wewe. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu kasema pole mkuu, Jah bless. Huyu kaweka emoji ya love. Franklin Matambo kaweka emoji ya fire pia. Lakini Sun Scott kaweka emoji ya fire. Aloy One kaweka emoji ya fire. Kejo Kali 68 kaweka emoji ya strong. Lakini Jack Boy kasema usipime moto. E bana, hii ndo comment ambayo imeweza kutrend sana kuonesha kwamba Harmonize huenda anasumbuliwa na gonjwa letu hatari, na kijana anasema akienda kule Harmonize kupima au kufanya check up kama ambavyo ameahidi katika post yake, huyu kijana anamwambia usipime moto, asipime ukimwi. Kwa maana nyingine ukimwi umekuwa ukipewa majina tofauti tofauti, wengine anaita umeme, wengine anaita ngwengwe, wengine anaita moto, etc etc. Sasa huyu mwingine kaweka moja ya fire, huyu kaweka moja ya fire pia, huyu kaweka moja ya fire. Lakini With Pupa City Boy kasema jeshi kali. Harmonize TV kaweka moja ya tembo. Gladiator kasema so sorry bro. Huyu mwingine kaweka moja ya fire, na Leila Kaim kaweka moja ya fire. Hizo ndo comment ambazo zimebahatika kuruka kupitia katika ukurasa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide au CEO wa Konde Music Worldwide. E bana, kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu, Harmonize mapema leo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwajulisha Watanzania kwamba huenda kuna bidhaa nzuri au nguo yake ambayo inakuja ambayo ina chata ya tembo. Kutokana kwamba kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost akiwa amevaa nguo hiyo ambayo ina tembo mgongoni kama ambavyo Harmonize mwenyewe amejichora tattoo mgongoni, na inaonekana ni nguo poa. Endapo ikiingia sokoni itakuwa ni moja ya nguo safi kuwahi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na Harmonize akiweza kurelease nguo yake hii, Utakuwa ni mwendelezo wa wasanii kuweza kufanya biashara tofauti tofauti za nguo, kwa sababu last time tulimwona Jux akifanya hivyo, tulimwona Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Abduli Toto la Kimanyema na majina mengi kibao, au Nasibu Nyange. This time around tulishai kumuona akilelizi nguo zake na zikifanya poa katika soko la fashion hapa nchini Tanzania. Sasa Harmonize endapo akiachia nguo hii soon, huenda yakaja yakawa mapinduzi ya fashion na itakuwa ni mara yake ya kwanza Harmonize kuweza kujihusisha na biashara ya nguo au kuweza kuanzisha brand ya nguo, lakini inaonekana itakuwa ni nguo poa kabisa endapo itaingia sokoni. Na Harmonize baada ya kuwa ameposti picha hiyo ambayo inaonyesha nguo hiyo, Hibla kaja akaweka emoji ya tembo, official Ramadhani kaweka emoji ya fire pia, alafu Inflasia kaweka emoji ya love, kaweka na 100%, Franklin Matambo kaweka emoji ya fire, huyu mwingine kaweka emoji ya love, alafu huyu mwingine kasema tembo miaka 100, huyu mwingine kaweka emoji ya tembo, Drip Uncho FF kaweka emoji ya fire, huyu kaweka emoji ya love, Abdul Platnumz kaweka emoji ya fire, lakini huyu kaweka emoji ya fire, Aileen Young kaweka emoji ya fire. Emoji za fire zimekuwa ni nyingi, lakini Aisha Ramadhani kasema alafu wewe hiyo tarehe 14 umepanga nini tembo? Wewe usipende mabifu, utafika mbali, achana na Mwijaku hayawani wewe, sio level yake. Dash dash, sitaweza kutamka neno hilo kwa sababu halina quality za kuweza kuruka hewani moja kwa moja. Lakini ikumbukwe Harmonize licha ya kwamba atarelease nguo huenda soon, lakini ameahirisha show yake ambayo inafahamika kama Inda Club Tour, na this time around anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Anajikosha. Kwa mujibu wa watu tofauti tofauti ni kwamba Harmonize kipindi anaachia video ya kipindi anaachia audio for the first time aliachia audio, inasemekana aliachia audio for fun, yani kama kuwafurahisha mashabiki ndio that kama bonus track, lakini hakutegemea kama itaweza kwenda mjini. Baada ya kuwa ameachia track hiyo imeweza kwenda viral sana, na kaona sio kesi wala sio dawa kuweza kuingia Zanzibar, na akakaa mbele ya kamera chini ya director Elvis na kuweza kutengeneza bonge la video, bonge la chupa ambalo uzito wake haupimiki. Na ndani ya video hiyo anaonekana mwanadada Angela, binti ambaye huenda this time around akasainiwa rasmi kwenye record label ya Konde Music Worldwide kama mwanamke wa kwanza kusainiwa katika record label hiyo. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, ngoma hiyo imetazama watu milioni moja laki, I mean 1,478,956 ikiwa imemaliza wiki mbili katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 34,000 na dislike 2,300, na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Januari 20, 2021 ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 2. Mimi nategemea na maoni yako, tuweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kumbuka ukishaweka maoni yako kwenye comment section, waga tunakujibu muda huo huo na tunaweza kuzingatia ule ushauri ambao umekuwa ukitupatia. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukishaona maandishi hapo chini yameandikwa subscribe bado ni mekundu, hiyo itakujulisha kwamba tayari hujajiunga na familia ya media. Sote yabonyeza tu, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya media, na utabonyeza alama ya kengele ambayo itatokea ili ujiunge na sisi na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. E bana, boom shakalaka.